Kufikisha idadi fulani ya wafuasi au subscribers. Mathalan ukapata 1,000, 10,000, 100,000, 1,000,000, 10,000,000, 100,000,000. Hii ulioshika inatolewa kwa akaunti ya YouTube inayoweza kuwa tayari imeshafikisha wafuasi 1,000,000 na zaidi. Sisi Azam TV tulipata hiyo 1,000,000 kama mwezi mmoja na kitu hivi umepita. Kwa hiyo ndio tumeletewa sasa kwamba tunatambuliwa rasmi na kuheshimika kwa kufikisha idadi hiyo ya wafuasi kwenye mtandao wetu wa YouTube, ambao ni mafanikio makubwa. Na tangu wakati huo 1,000,000 ilipofika, sasa hivi tunazungumza tuna 1,130,000. Ndio tumesema tuzungumze na watazamaji wetu ambao pia wengi wao wako YouTube na ndio wanaotufuatilia kule, tuwaonyeshe kwamba ushirikiano wanaotupatia umetufikisha hapa na hatimaye tumetambuliwa na kampuni hiyo ya Kimarekani ya mitandao ya kijamii ya YouTube inayomilikiwa na Google. Tuko kwenye 1,000,000, lakini wako ambao wameshafika 100,000,000. Lakini sisi tunajivunia hatua ambayo tumeweza kufikia.
Kwa kweli
Ni kitu gani sana ambacho nyinyi kama watu wa online mnakifanya kuwavutia hawa watu milioni 1 na zaidi?
Kwa kiasi kikubwa naweza kusema aina ya maudhui tuliyokuwa nayo ni ya kuvutia, mazuri na ambayo kwa kiasi kikubwa yanakidhi maadili. Unaweza kusema maadili ya kawaida tu ya baba na mama. Akaunti yetu mtu yote anaweza kuangalia pasipo hofu ya kuona mtoto amefika huko ondoa. Hapana, sisi tunaweka taarifa za habari ambazo ni zile zile zinazokwenda kwenye taarifa ya habari ya Azam TV zenye mvuto, heshima na kila kitu ambavyo unaweza kuvihusisha na chapa au brand hii ya Azam TV. Kuna masuala ya mpira, soka, football, ndondi. Kama unavyofahamu sasa hivi Azam TV inatamba kweli kweli katika eneo hilo, kwa maana inaitwa Vodacom Premier League iko exclusive kwenye decoder ya Azam TV.
Vitasa.
Vile vile ukija kwenye vitasa sasa hivi kila mwezi tunaungurumisha vitasa hapo. Vikishapita tunakuwekea highlights kwenye account hiyo ya YouTube ambayo ni Azam TV. Ukiingia YouTube andika tu Azam TV, utatupata pale, utakuta imekuwa verified, ina tick pale juu, hiyo ndio ya kwetu.
Yeah.
Ukikuta nyingine yoyote sio ya kwetu, kwa hiyo usiamini utakachokikuta pale.
Kabla ya hii mmeshawahi kupokea nyingine yoyote kama hii?
Mchokozi sana Balkis. Kuja na mdogo wa huyo. Ukifikisha 100,000 unapewa ya silver. Kwa hiyo wamezipanga kwa rangi. 100,000 ni silver, 1,000,000 ni gold au dhahabu, alafu ukifika 10,000,000 inakuwa ni diamond, ukifikisha 100,000,000 inakuwa red diamond au diamond nyekundu, yani almasi nyekundu ndio rangi ambazo wamezitengenezea. Kwa hiyo tulivyofika 100,000 tulistahili kitu hiki. Tupo kwenye dhahabu. Mungu akijalia huko mbele watakao kuwepo, maana sisi wengine tushazeeka.
Dunia inaenda kwa kasi sasa hivi na mambo teknolojia, mambo yanaenda kwa kasi.
Watakao kuwepo ikifika 10,000,000 na 100,000,000 kutakuwa na vitu vizuri zaidi.
Yeah. Na tunategemea kufika huko labda kwa kipindi gani?
Kwa ukuaji ambao tumekwenda nao, nikwambie kwamba
Yaani kwa ufupi ni kwamba tumetoka hapo kwenda hapo kwa kipindi gani? Ili tuangalie tunaweza tukatoka hapo kwenda kwingine kwa kipindi gani?
Kwa mwaka mmoja na kitu hivi. Mwaka mmoja na kitu, kwa sababu tulianza kufanya kazi kwa nguvu hasa kwenye YouTube account ya Azam TV mwaka 2017. Na kipindi hicho tulikuwa na wafuasi 5,000 2017. Kuanzia hapo mpaka kufikia sasa ina maana tumekuwa kwa zaidi ya 1,000,000 na kitu. Kwa sababu leo tunavyozungumza tuna 1,130,000 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndani ya miaka miwili tumeweza kufikisha 1,000,000. Kwa ukuaji tunaokwenda nao miaka 5-6 ijayo tunaweza kuwa tumefikisha 10,000,000 ambayo tunaizungumza hivi sasa. Mungu akitujalia afya njema na mambo mengine yote yakakaa vizuri.
Kama kawaida. Leo nitatangaza kwa kujifunika usoni tu hii na wakati mwingine, lakini usiogope, ndio mambo mazuri kutoka hapa Azam TV.